UKRAINE ni mali ya Urusi. Hayo ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha rais wa Marekani Donald Trump, akikiri wazi Ukraine haiwezi kutoka katika mikono ya Urusi, na alisisitiza Warusi walishawahi kusema Ukraine haiwezi kutoka kwao na ikajiunga na NATO. Amesisitiza sana haya maneno mwenyewe. Alafu unganisha doti, wakati Trump anayasema haya maneno, waziri wake wa ulinzi yuko Ulaya. Kumbuka Marekani inaitawala Ulaya. Nikisema hivyo watu walio kwenye geopolitics wananielewa. Ulaya haiwezi kufanya jambo lolote pasipo idhini ya Marekani. Mtu atajiuliza kwa nini? Kwa sababu baada ya vita kuu ya pili aliyeijenga Ulaya ni Marekani. Aliyekataa kujengwa na Marekani ni Soviet, ambayo ndio hiyo Urusi. Urusi baada ya vita kuu ya pili walijijenga wenyewe, ndio maana wana mamlaka na mambo yao. Hakuna kitu kibaya kama kusaidiwa, kunaga cha bure. Sasa huyu waziri wa ulinzi wa Marekani, huyu mpya wa utawala wa Donald Trump, akasema hivi, naomba ninukuu kwanza kwa Kiingereza alafu nitasema Kiswahili, maana haya maneno nimeyapenda sana. Returning to Ukraine pre-2014 border is unrealistic. Chasing this illusionary goal is to prolong the war and cause more suffering. Kuirudisha Ukraine ya 2014 ni kitu ambacho hakiwezekani, hakipo, unrealistic. Na kuendelea kuikimbiza hii njozi isiyo illusionary goal, hili lengo ambalo halipo, ni kuendeleza vita ambayo wengi wanakufa. Yaani nakosa hata Kiswahili kizuri, lakini ukweli ni kwamba Ukraine ambayo Urusi alianza kuimega kuanzia 2014 ambapo alichukua Crimea kipindi cha Obama, wakamwekea vikwazo ambavyo ndo wakamwambia jipange baba, ili uje uitafune yote vizuri, na kweli akajipanga. Biden ameingia madarakani, ndio Putin akajikatia shamba ambalo anamiliki sasa hivi. Sasa waziri wa ulinzi wa Marekani anakiri kuirudisha ile Ukraine ya 2014 ni kitu hakiwezekani. Ni kitu gani unachokipata hapo? Kwamba shamba lote alilojikatia Putin kwa sasa ni mali yake. Tuunganishe doti. Kwa nini Trump anakubali kwamba Ukraine ni mali ya Putin, ni mali ya Urusi? Sasa hivi Trump anaitwa jina jipya na watu wa Ulaya pamoja na wana geopolitician. Trump anaitwa expansionist, mtu anayejitanua. Na hili jina la expansionist Putin aliitwa kipindi cha Joe Biden. Yaani zile tabia ambazo yale maneno mabaya yote aliyoitwa Putin sasa hivi ndo anaitwa Trump. Ni kitu gani nataka nikuambie? Ni sawasawa chui na simba wamekutana porini, wakakaa kikao, wakagawana pori. Baba we kula huku na mimi nakula huku. Ndicho kinachoendelea kati ya Trump na Putin. Na kwa kulithibitisha hilo, Trump ameongea na Putin kwa zaidi ya lisali moja, na Trump akatoa mrejesho alichokiongea kwamba tunatakiwa tuimalize hii vita, watu wanakufa. Manake nini? Chui na simba wamefanya kikao namna ya kulitafuna pori pasipo kugombana wenyewe. Hiyo ikuingia kwenye akili yako. Trump na Putin sasa hivi wanaongea kama marafiki, na hawajaanza jana wala juzi. Walianza kuongea baada ya Trump kushinda uchaguzi, lakini ilikuwa ni not official. Ndio maana wanahabari walikuwa hawapewi hizi taarifa, ila walikuwa wana speculate kwamba Trump na Putin walikuwa na phone conversation, na ilikuwa ni kweli. Sasa hii ya jana ilikuwa ni official phone call kutoka Washington kwenda Kremlin, na kwa kuonyesha kwamba hao mabwana mazungumzo yao ni ya simba na chui, namna ya kulitafuna ili pori, wamebadilishana wafungwa. Kuna mfungwa alikuwa Marekani wa Urusi anarudi zake Urusi, na wa Marekani alikuwa Urusi anarudi nyumbani, amesharudi tayari, alipokelewa Ikulu na Trump. Kwa kifupi ni nini? Kuna exchange ya mazungumzo Trump amefanya na wanahabari kutoa mrejesho wa alichoongea na Putin. Nitakuwekea hapo kwa Kiingereza na subtitle kuthibitisha ninachokisema. Ni kwamba kwa kifupi Wamarekani wamejua kwamba kuendelea kuna msemo wa Kiingereza wanasema to keep poking the bear, kumchokoza huyu dubu, kwa sababu Warusi wanaitwa dubu bear, watapata hasara ambayo nimeshawahi kuambia huko nyuma kwenye video yangu, hasara ambayo hawawezi kurecover, kama vile Waingereza walivyoingia kwenye vita mbili na hawakuweza kurecover kurudi kuwa superpower. Waamerika wamejifunza humo humo, to keep on poking this bear we can end up in unrecoverable damage. Wamarekani wanalijua. Naomba kwanza umsikilize waziri wa ulinzi wa Marekani akisema wazi kuirudisha Ukraine ile ya zamani ni kitu hakiwezekani.
As the war approaches its third anniversary, our message is clear. The bloodshed must stop and this war must end. President Trump has been clear with the American people and with many of your leaders that stopping the fighting and reaching an enduring peace is a top priority.
He intends to end this war by diplomacy and bringing both Russia and Ukraine to the table. And the U.S. Department of Defense will help achieve this goal. We will only end this devastating war and establish a durable peace by coupling Allied strength with a realistic assessment of the battlefield. We want, like you, a sovereign and prosperous Ukraine. But we must start by recognizing that returning to Ukraine's pre-2014 borders is an unrealistic objective. Chasing this illusionary goal will only prolong the war and cause more suffering. A durable peace for Ukraine must include robust security guarantees to ensure that the war will not begin again.
Huyo ni waziri wa ulinzi wa Marekani anakiri wazi hii vita wameshashindwa tayari. Kwa hiyo kuirudisha Ukraine ya zamani hakiwezekani. Msikilize Trump akitoa brief ya alichoongea na Putin.
Meeting with Vladimir Putin, and were there any preconditions set to agree to this meeting?
No, we had a great call, and it lasted for a long time, over an hour this morning. I also had with President Zelensky a very good call after that. And I think we're on the way to getting peace. I think President Putin wants peace, and President Zelensky wants peace, and I want peace. I just want to see people stop getting killed. We're very far away from that particular war, but that's a vicious war. Probably 1.5 million soldiers killed in a short period of time. I've never seen anything. I have pictures that are, you wouldn't believe it. You wouldn't believe what you have to look at. Young, beautiful soldiers that are just being decimated. And it would be nice to end it immediately. But we had a very good talk with, people didn't really know what President Putin's thoughts were, but I think I can say with great confidence he wants to see it ended also. That's good. And we're going to work toward getting it ended and as fast as possible. It's a horrible situation going over. It's flat land, and the bullet goes off, and the only thing it can hit is a body, a human body, a young human body. And they're losing just tremendous numbers of mostly soldiers. Just the cities and towns have been largely demolished. It's a shame what's happened to that country. It would have never happened if I were president. That I can tell you. Would have never happened. It's to look at that. And October 7th would have never happened either, by the way, the Middle East. But we'll get it. I think we'll get it. We'll get something done. We're going to be meeting, actually tomorrow. They're meeting in Munich, as you know, and we're going to have some other meetings, and I'll be dealing with President Putin largely on the phone, and we ultimately expect to meet. In fact, we expect that he'll come here and I'll go there, and we're going to meet also probably in Saudi Arabia. The first time we'll meet in Saudi Arabia, see if we can get something done. But we want to end that war. That war is a disaster. It's a really bloody, horrible war.
Unajua mtu ambaye anateseka sasa hivi katika Ulaya nzima ni nani? Ni rais wa Poland. Hakuna mtu ambaye hana amani kama rais wa Poland. Mmoja wa watu waliodanganywa zaidi, achana na Zelensky ambaye alikuwa anacheza kamari. Amewachezesha kamari wananchi wa Ukraine kwa kitu ambacho kilikuwa kinajulikana hakiwezekani. Poland ndio ilitumika katika masuala ya logistics, silaha zote, wanajeshi wa NATO kupita kwa Poland, kila kitu kilipita Poland. Rais wa Poland hana amani, ataweka wapi uso wake na atawaambia nini wananchi wa Poland kwa namna alivyowekeza kuhakikisha Ukraine wanaishinda hii vita. Na ana kauli nyingi za kishujaa ambazo ziko internet, alivyoshikiliwa akili kwamba eti wa Marekani wataishinda hii vita. Sasa yale maneno yote machafu ambayo walimuita Putin, sasa anaye practice ni Trump. Na Trump amemfanya Putin swaiba wake. Chui na simba wamegawana pori ili walitafune pori pasipo makelele. Kuna kitu kingine nataka niwape mrejesho. Congress inafanya discussion ya kutafuta jina ya kubadilisha jina la Greenland kwa sababu Marekani wako serious, wanaitaka Greenland. Kama Marekani serious wanaitaka Greenland, wanamfundisha nini Putin? Wamarekani wanaitaka Gaza, wanamfundisha nini Putin? Niliwahi kuambia huko nyuma kwenye video yangu, tunakoelekea Urusi ataimiliki Ulaya, Marekani atatengeneza empire yake huko Amerika, na Mchina atakuja kuimiliki Asia. Na naona niliyoyasema yanaanza kutimia. Kwa nini? Trump amesema wazi atamaliza huu ugomvi Alafu security guarantee ya Ulaya itakuwa jukumu lao wao wenyewe. I'm going to end this war and security guarantee of Europe will be their business. NATO inakwenda kufa, hiyo pia nawapa hiyo. Marekani inalazimisha memba wa NATO watenge 5% ya bajeti yao kwenye masuala ya defense, ulinzi. Manake unatafuta pesa, 5% ya pesa unayotafuta umpelekee Marekani. So the more you spend on military, the more America is getting money out of you. Elimikeni, msiwe wasomi.